Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni huyu ni Mwijaku bwana. Mwijaku bwana, tunaona kwamba pointi ya Mwijaku kiukweli sasa hivi imekuwa kidogo haieleweki, kwa sababu tumemwona akiwa zamani alikuwa na support almost wasanii wote isipokuwa tu Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tumemwona amehamia kwa Diamond Platnumz, lakini still bado kama vile ana force, anataka awe pia karibu na Harmonize. Bwana, tumeona hivyo pia kwa sababu kwa Diamond kule tumemwona akiwa anaenda mpaka katika sherehe ambazo Diamond anaalikwa, amekuwa yuko karibu na Diamond. Na pia vile vile tunamuona akiwa anapata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti kwa vile yuko na Diamond, na pia sasa hivi tunamuona yuko na Bennett sana na Baba Levo na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku kadhaa zilizopita alimkandia Diamond Platnumz, akamsifia Harmonize na akasema kwamba hata kama Harmonize asipotaka yeye atarudi pale pale kwa Harmonize kama kawaida, na anasema kwamba sababu ya yeye kujitoa kwa Harmonize ilikuwa ni Kajala, kwamba Kajala ndo alikuwa chanzo cha yeye kujitoa pale kwa Harmonize, kwa sababu Kajala alikuwa anamzuia Harmonize asigawe hela kwake. Sasa hivi kwa vile Kajala ameshaondoka pale kwa Harmonize, basi na yeye pia anarudi au akadai kwamba Mwijaku akadai kwamba hawezi akawa naye Harmonize kipindi ambapo Harmonize hana hela, alafu sasa hivi Harmonize amekuwa tajiri, aje mtu mwingine kula zile hela, ni kitu ambacho yeye hakiwezi kukiacha kitokee. So hivyo ni vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku, na hata hivi karibuni amedhihirisha hilo kutokana na vitu ambavyo amevisema kwa mara nyingine tena, kwa sababu hii ni mara ya pili anazungumza maneno kama haya. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2021, lakini mwaka 2023 tena amerudia kile kile kitu ambacho alishawahi kukizungumza miaka miwili iliyopita. Hii ni kutokana na suala ambalo amelisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku amedai kwamba kwa sasa hivi kwa mziki wa Harmonize jinsi ulipofikia, umaarufu na uwezo aliokuwa nao, basi moja kwa moja anatakiwa ajengewe sanamu. Yani Mwijaku bwana ameposti hivyo kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amesisitiza kwamba kwa ubora ambao aliokuwa nao sasa hivi, kwa ubora ambao amekuwa nao sasa hivi, alivyokuwa na ubora aliokuwa nao Harmonize sasa hivi bwana anatakiwa ajengewe sanamu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona Mwijaku akiwa anazungumza swala kama hilo kumuhusu Harmonize, wakati sasa hivi tunamuona kabisa kwamba yeye yupo upande wa pili kule kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na Mwijaku ameposti picha akiwa yupo na Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, alafu pale chini akaweka ujumbe mrefu kabisa kumuhusu Harmonize. Ameandika hivi: Najiuliza serikali ina nia gani na Bongo Flava? Kama wanataka Bongo Flava kuheshimika, basi serikali na Waziri Mohamed Mchengerwa fanyeni maamuzi sahihi ya kumjengea sanamu huyu Makonde. Katika uandishi wa Bongo Flava na Melody hapa Tanzania, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Naogopa serikali na viongozi wa Afrika wasije kumpongeza akiwa amekufa, haitakuwa heshima kwake. Akaendelea hapa Mwijaku kusema kwamba tusiogope wala tusisite, huyu mtoto kutoka Chitoholi ni hazina ya nchi, na ikiwapendeza hata mdundo wa taifa tumwachie yeye autengeneze kama tunataka kitu kizuri. Umeona? Akaendelea kusema kwamba tufanye maamuzi sahihi kabla nchi za jirani hazijaanza kusema Konde kazaliwa kwao, kama ilivyo kwenye mlima Kilimanjaro. Ameandika hivyo, alafu akatagi kabisa sekta maalum ambazo zinahusika na mambo ya sanaa na burudani hapa Tanzania. Kaitagi hapa Basata, kamtagi hapa Dr. Abasi, kamtagi hapa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na peji yake ya Mwijaku. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ni kwamba Mwijaku bwana anaonekana kama vile yuko serious na hiki kitu ambacho anakizungumza hapa kumuhusu Harmonize, lakini kitu ambacho ni cha kipi ambacho amekizungumza hapa ni issue hii, ukiachana na swala la Harmonize ajengewe sanamu, lakini amepropose kwamba Wapewe pia nafasi ya kutunga wimbo wa taifa, yani kutengeneza mdundo wa taifa. Sasa tujajua kwamba ni wimbo wa taifa au melody ya wimbo ule wa taifa au ni nini, lakini pia vile vile Mwijaku amezungumza hivyo. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni tofauti tofauti katika page ya Mwijaku hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba kweli kabisa jamaa anajua kuliko Diamond Platnumz, Diamond hajui kuandika nyimbo. Umeona huyo mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba exactly, naunga mkono hoja yako. Kuna mtu amesema kwamba bwana, leo kwa mara ya kwanza umeongea point, hongera sana DC. Kuna mtu hapa pia amekuja, watu wanamsupport kabisa Mwijaku kwa kitu ambacho amekizungumza. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu sio huyu ulimripoti ustawi wa jamii. Unaona vitu ambavyo havijapendeza kuhusiana na yeye, mbona unajikomba komba tena mzee. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kabisa DC ndio amesema kwamba kabisa kabisa DC huyu ndio mleta mapinduzi ya kimziki Afrika na duniani kwa ujumla. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Mwijaku shikamoo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli najiulizaga hivi hizo degree mbili ulizipataje? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baharia Mtaalamu underscore amesema kwamba bwana, usirudie tena kumuita Okay, tuishie hapo. Ameandika vitu ambavyo sio vizuri. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Zidane Scott 8 amesema kwamba bwana, leo umeongea ukweli kabisa, Konde Gang is for everybody, lakini hatutaki machawa. Tutakupokea kama shabiki tu. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba DC umeongea ukweli mtupu bro, naunga mkono hoja, jamaa anajua hadi anakera. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu Mwijaku ni mnafiki sana. Kwa mtu hapa anaitwa Icon Baby 5 amekuja amesema kwamba kiukweli uandishi kila mtu anao, sema kafanya nini kwenye mziki mpaka akumbukwe kushinda nini kwenye mziki nje ya nchi, sio kelele kelele tu. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba kwa mtu hapa anaitwa Utii ameandika kwamba bwana, kiukweli umeandika kwa vidole vya miguuni au mbona unachapia sana, so bad, ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekisema. Bwana, kuna page hapa wameandika kuhusiana na hiyo issue ambapo wamesema kwamba Mwijaku amedai kwamba Konde ajengewe sanamu. Umeona, Mwijaku ametoa hoja yake na kutagi mpaka viongozi wa serikali kwamba wajenge sanamu la Harmonize kabla hajafariki, itakuwa sio heshima. So hivyo ndivyo watu walivyokuja kureact, na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kuhusu kwamba kutokana na vitu ambavyo Harmonize amevifanya katika game ya mziki na ubora aliokuwa nao katika utunzi na melody na vitu vingine kama hivyo, moja kwa moja anafaa kujengewa sanamu kutokana na mapinduzi ambayo ameyafanya katika game hii ya Bongo Flava. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.